Kila kitu kwa hapa kipo sawa. Sema tu sehemu ya kulia.
Akulia.
Hiyo ndo unaweza kudesign. Kwa hapa palilivyo, ina maana ilitakiwa liwe na si kifaranga.
Ehe.
Sasa utamweka kwa hapa, mimi nashauri usiwaweke kwenye mabox kwa muda tu.
Ili box ilikuwa nimeweka tu, ilikuwa ehe.
Aha, sasa wanakuwa kawaida kwa hapo.
Ehe.
Sasa huku lazima atengeneze sehemu ya kupitisha kichwa tu, alafu
Yaani naweka kama ubao.
hapa kaubao kidogo, alafu hapa napatoboa humu kama level ambayo anaweza akapitisha kichwa bila yeye kupita, alafu kale kaubao kalikolala hivi kwa kutokea kule kuja hivi.
Eh, alafu ehe. Hakikisha kichwa. Ehe. Ehe.
Sasa analaza pipe, zile pipe za kawaida, poly pipes hizi za maji, bomba za maji zile size ambayo labda inchi 2 inchi 3 inakatwa juu,
Eh, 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 eh. Ah, nawekewa chakula juu.
inakatwa juu kama nusu ile,
Ehe.
Ah,
si ndio? Inabakiwa sasa, ndo anaifunga na misumari kwenye
ndio, ndio, ndio.
Ehe.
ubao kuja hapa. Kwa hiyo watakuwa na donoa kutokea pale, na ile pipe
Ah,
Eh.
sasa yaweza kuwa ni vizuri kama wote itakuwa ni sehemu kubwa kutokea kule, inaweza katenga mara mbili, moja ya chakula kutoka hapa mpaka hapa, alafu moja ya maji.
ndio. Moja ya maji.
Ya maji.
Hii ya maji huku akaipinda na huku sasa akaichoma na moto
Aka
Ndio.
ukaipindisha, na huku ukaichoma na moto ukapindisha, ikakaa hapa, si huku nchani ili isipitishe maji.
Eh, eh,
Kwa huku namwaga maji hapa, naweka nini,
chakula.
chakula.
yaani mifugo yako itakaa vizuri kwa staili hii.
Kwa hiyo wakitoka kula chakula huko wanakuja kunywa maji hapa.
Eh,
Wanakunywa maji tu pale.
Pale mshakupata. Na usimuelewa.
Same kama kwa sababu wanakuwa wengi,
nimeelewa.
Ehe.
labda wasigombanie sehemu na hapa vile vile.
Na hapo vile vile. Eh.
Yani ni nani nzuri sana, design nzuri kweli kweli.
Sawa. Haya, kwenye moto naekaje sasa?
Na
Moto kama mfano mimi nilikuwa naekaga vifaranga vilikuwa vinakaa chini. Moto naeka huko nafunika. Ukiwa unawaka sana na ufunika
unafunika ukiwa umepungua, unafunua
unafunua. Kwa hiyo naweza nikaweka moto kwa mfano kama ile hapa naekaga chenga, sio mkaa wa kawaida, chenga.
chenga za mkaa.
Naweza nikaweka leo Jumatatu, nikaenda nikatoa Jumatano, basi nakuwa na joto.
Unawekea kule chini.
Naweka kwa chini.
Sawa, ni sahihi.
Eh.
Moto unaweka kwa sababu wale watakupa kwanza, unaangalia lazima usiku wote lazima uweke, alafu pia una balance kuja kufika mwezi mmoja watakuwa sana wamejitegemea.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo unaweza usiweke joto sana sana, ni
Moja.
Moja.
mwezi mmoja wa kwanza, na hapo ndo kwenye mtihani kwa baridi, na hapa si bila shaka panakuwa panafungwa.
Eh, hapa
Eh,
Kwa hapa kwa kweli ni salama, nimepapenda design yako kwa kweli, ni au utawaweza hapo ndo utaweza.
panafunguaga eh. Taweza eh.
Yaani kwa staili hii labda si pale sijui watu wa mapema kidogo, kwa nini wale
Mimi na tabia hii moja hivi. Kwa hata kama ni kuku, akishatotoa tu, mimi nahamisha kifaranga.
Sawa sawa.
Namwacha anaendelea kula yale mayai mengine.
Sawa sawa.
Mpaka siku kama 6 5 anakuta amemaliza.
Sawa.
Kwa hiyo mimi mamake namchukua, nampeleka kwenye jogoo.
Aha. Sawa sawa.
Naendelea kutunza nini kifaranga.
Sawa sawa.
Napata ni hivyo hivyo.
Na bata vile vile.
Kwani mtoto kwa mama yao.
Toa mara moja. Yaani siku ya kwanza amekauka yale maji, wale vifaranga wahamishe walete huku.
Eh. Eh.
Na kuna dawa fulani inaitwa Vild. Vild itabidi unapuliza, inaweza kutumika kwa mkono, inaweza kasi mkainunua tu, ni rahisi, unaweka kwenye kibomba kile cha mkono, unaweka kwenye nani bomba ya mkono ile
Eh. Napuliza. Eh. Eh.
ile ya
kunyunyizia ile, alafu anapita ananyunyizia kwa ajili tu kwa ajili ya kuua bakteria, vidudududu, fangasi waliokuwa wamebakia kabla hujaweka nani
Eh, yaani ya kuwa bakteria.
vifaranga.
vifaranga wengine.
Shakuelewa.
Na huyu mlishaji mnaweza mkajitahidi akawa wasio watu wengi, akawa sasa anakuja
Ni mimi tu kama unavyoniona kakudanganya niko nyumbani kata nishaondoka saa 1 kamili.
ananawa mikono yake, mafuta kwa kuhudumia, ana
Mimi huwa ni hivi, mimi ni hivi, huwa mimi nikishaanza kutoa vifaranga pale mlangoni pale, huwa naweka beseni.
ya kuchovya.
Hiyo dawa uliosema na miminiamo.
Okay, sasa unakanyaga.
Kwa hiyo mimi nakanyaga ile maji unaingia huku. Usiku na yamwaga, asubuhi naweka mengine.
Okay. Unaingia sawa sawa.
Eh, ndio. Na mapopo yao naoshaga hiyo hiyo dawa.
Okay. Sawa. Basi hapo kumbe inakuwa ni vizuri.
Eh.
Ndio maana uliweza, yani ulifaulu kidogo tu. Yaani kama ulifika wiki
Yaani wiki 4 kabisa, yaani mpaka yaani kabisa mkubwa kabisa yani.
mwezi mmoja. Sasa hapo nafikiri una nafasi ya kwenda kufanya vizuri zaidi.
Nafikiria kwamba lile banda liko pale ndio lilinichanganya. Nilikuwa sijajenga ile banda hapo.
Lile lingine
Nilikuwa lingine hapo sasa kwa hata mvua ikinyesha maji yanaingia. Kwa sababu wale najua wataka kukaa kwenye unyevu.
hataki yaani kwa hapa mama, sina mashaka kabisa umefanya vizuri.
Eh. Kwa hiyo baada ya wiki moja naweza nikawafungulia kwa nje wakaota jua hapa.
Sasa na kwenye kuwafungulia hiyo eneo liwe safi, ile eneo unalosemea.
Eh. Ili hapa liwe safi, liwe kavu yani.
Kwa upande wa jua ina maana ni muhimu baada kama hizo wiki 4 wapate hiyo nishati ya jua kwa ajili tu ya ukomavu wa mifupa na afya yake kwa ujumla.
Eh. Eh. Hiyo jua. Eh. Eh.
Sasa hii inakuwa ni safi, unavyosema unakuwa umeshalipuliza dawa.
Eh.
Sasa kwanza ina maana tena wiki nyingine 4 nashauri Walelewe hapa.
Eh. Hapa nje
Sasa mstyle unaweza ukawa unachukua vyombo, unachukua unawawekea hapa.
nawawekea.
Si ndio? Unachukua vyombo unawekea hapa. Sasa hapa si wameanza kujitegemea, wanaruka wanarudi mle ndani. Kwa wiki, kwa hiyo miezi miwili ndio sasa unaweza ukawatoa wakaungana na wengine sasa kule.
Sawa baba.
Sawa. Hii ni sehemu nzuri sana.
Sawa.
Huyu naona ni mkali. Ukizubana kudonoa.
Lakini chakula ulichosema
Chakula ni ratio ya chakula ni lazima uwe na, si unapata dagaa wachafu wale au uduvi.
uduvi, dagaa uduvi.
Alafu unachanganya, inakuwa ni vizuri kwa wale wadogo. Kwa wadogo nashauri kwa mwezi mmoja ungenunua cha dukani.
Kipi sasa? Kuna ile ya nani?
Growers.
Hizi za kawaida za kuku za kawaida ya vifaranga mmoja.
Za kuuza kuku za kawaida tu. Kwa mwezi huu mmoja tumia growers.
Kama ile msoma nini ile tulikuwa tunanunuaga. Sasa tumepanda bei. Akifika 90 kweli.
Itakuwa imezidi.
Hamna uja. Wale ndio maana mtu akikwambia bei ya kifaranga anauzwa bei kubwa, unaweza ukashangaa.
Nikunyoshea kidole.
Wana gharama sana.
Unaweza kwa sababu ni gharama. Yaani unamlisha kama vile unamlisha mtoto wa
Hey, huyu anajuaga.
Yaani kwa ambaye hajaingia kwenye system ya kuku, yaani asiingie kabisa.
kibinadamu. Kuna
Kama hajajipanga,
Unaona ile banda kakangu, ulikuwa na vifaranga 48.
48
Nimeamka asubuhi sijui alipita wapi. Amevikata shingo vyote vimekufa
ame huyo mdudu. Hauna mbwa maeneo haya?
Nani tena kwa wawili.
Ala, sasa walisha.
Mimi sasa aliingiaje?
Sasa unajua gharama ndio hiyo, unasema mtu akisikia kifaranga moja au miezi miwili, shilingi 70,000 80,000, mtu anasema haiwezekani. Kumbe ni gharama hiyo, unakuwa umekutana na gharama kubwa sana.
gharama kubwa sana. Vifaranga wana gharama kubwa sana.
Yeah.
Wana gharama mpaka si huyu anajua vizuri mno.
Anayefuga kuku muache alivyo, sio wa mchezo.
Mama lakini ana faida pia, pamoja kwamba na gharama kuna faida, kwa sababu mi nawaza kwa nini nimefika tena hapa nyumbani kwa ajili ya kwamba ikitokea kwamba tuna mteja Mwanza, hatuna sababu tena kusafisha.
Nani Mara hii ile kuku ile
Kama yani nafurahi kama utazalisha, na maana kule tunafika hatua tunazidiwa oda, yani wana faida.
kwa kweli.
Na maana kuna mtu anayefuga ng'ombe unaweza ukamau mbuzi ukamwacha, kwa sababu ukiuza huyu, kwa mfano ukienda kwenye soko la nane nane, we panga muda mwingi kuvuna nyakati za nane nane, maonesho yale
Wewe mimi niliendaga na nani ngakuta kuku wanauza shilingi 300,000.
300,000.
300,000 kia Mungu,
kabisa. Unaweza ukasema
Acha basi jogo.
alafu yani alafu niligeuka sikurudia.
300,000 kukukuchi kuku
Lakini kuku yuko hapa baba.
Wewe
Kweli kabisa. Dar es Salaam niliendaga kuku yuko hapa ambaye 300,000. Tena hata cheki. Hapo tu ni saba saba sasa.
Okay. Kwa hiyo nadhani tuna
Wewe unafikia kuchi tunasema kuchi hatuna kuchi.
bali
mbegu ya kuchi ile
Hatuna bado. Kuna watu wana mbegu bwana.
sasa mifugo hii mtu kwa haraka akisikia ni gharama, lakini inalipa sana. Inalipa sana.
ukivumilia na ukizingatia.
Ukivumilia ukafanya kama ulivyo, yani hapo ulipofikia umefikia karibu 85%. Na imbakia nani mele miti kidogo tu. Nafikiri pale ukitoka kwenye 85 na kwenda kwenye 100 utaanza uzalishaji mkubwa, kwa sababu hawa tena ukiwa unamnyang'anya mayai anaingia kwenye joto, na ukimnyang'anya nini vifaranga anaingia kwenye joto haraka.
Vifaranga. Na sababu hata mimi kuku nazalisha mapema kwa sababu nikiwanyang'anya tu namtupa kwenye jogoo. Anakaa siku ngapi unakuta ametaga tena.
Okay, anawahi kama sasa hivi tena wanajogoo inakuwa ni vizuri. Sawa mama, mimi nafikiri naweza kwenda labda huyo kama hivyo tulivyosema hiyo design, kama unaweza design tena hiyo sehemu ya chakula, alafu tuendelee kuwasiliana.
Nita design. Wewe kwa hiyo kuchi wewe una.
Kushi tunao, ndio maana nakueleza.
Shilingi ngapi unauza?
Kwa mkubwa 300,000, pea 500,000, jike na dume.
Alafu
Ya mwezi na kushauri anzie miezi miwili, miezi miwili 60,000.
upo baba.
60,000.
Upo. Pea 120,000.
Pea 120,000.
Nitajipanga kirozi mwando.
Mjipange tu mama.
Nitajipanga kirozi mwando hata kama nitakuwekea, nitamwomba dada namba yako, hata kama nitakuwekea shilingi 5,000 mpaka ifike.
Mpaka ifike, mpaka ifike.
Nazipenda mno hizo kuku.
Na tunakutumia na ukizalisha pa Mwanza, ukiwa ni kwa uhakika ukazalisha pa Mwanza, sitapata ile, tukipata tu oda na kusukumia tu mama Mrema huko.
Haya baba.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Umesikia baba? Usio kwa nyumba sasa ila kula. Wewe hela ya sementi sasa.
Hatari.
Shilingi ngapi hela?
24,000, 48, 50.
Miwili.
Hapa anaweza kadonoa hapo.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake.
Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.